Hapo.
Lakini wakoleka.
Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Mirembe!
Mirembe muno.
Mbebaramu! Muli mwoyo! Kandi mbeho.
Lakini wakung'aira lo mwana tu wakung'aa.
Asante sana.
Wakung'aa.
Mimi nataka kwanza niseme kwamba kwa watu wa Shinyalu, Mheshimiwa Deputy President, tuvulie hawa ndugu zetu na dada zetu wa Shinyalu kofia kwa sababu wamevumilia ile mvua kali ili tusemezane nao na tusaidiane.
Sana.
I want to thank you for your courage for standing the rain. Asante sana. Mumesikia ndugu yangu Spika wa Bunge akisema, na yale amesema tuko na yeye. Ndugu zetu viongozi wamesema hapa, gavana na wajumbe wote, tunasimama tuko kitu kimoja. Na hapa Shinyalu, mimi nataka niseme
Hii kiti iko na nini?
kwa watu wa Shinyalu, nawashukuru sana kwa kusimama na Fred Ikana.
Vumilieni tu, tuko kwa hii serikali tunakuvumilia. Nyinyi vumilieni tumalize waende.
Huyu kijana ana prospects nzuri, tukienda mbele, yeye ni mchapakazi, yeye anatoa fikira nzuri kwa bunge, kwa miswada mbalimbali, anastahili kupewa nguvu azidi kuhudumia jamii ya Shinyalu na Wakenya kwa jumla. Jambo langu la pili, kwa sababu saa zinakimbia, hivi karibuni tutakuwa na by election kule Malava. Muhurire, tutakuwa na by election wapi? Ndugu yetu Malulu Injendi, Mungu alisema anamtaka, hayuko na sisi sasa, lakini hapa Kakamega Ikana walikuwa na Malulu watu wawili, kwanza kwa ANC alafu kwa UDA. Mimi nawaomba watu wa Kakamega, wakati wa by election ya Malava itakuja, msiwache Ikana abaki peke yake.
Atabaki. Atabaki. Uongo, wanakudanganya.
Tunaelewana kabisa? Mumuriye. Mimi nilikuja hapa tukatembea, na tulipokuwa tukitembea nikasema tukiwa na Mheshimiwa Weta, tuliambia watu wetu, ndugu zetu, dada zetu, kwamba tumepima Kenya na tumeona kwamba yule ambaye atapata kura ama idhini ya Wakenya kuongoza atakuwa Mheshimiwa Ruto. Watu wakafikiri ni mchezo. Ilifanyika ama haikufanyika?
Ilifanyika.
Gikoreka no si gikoreka? Gaikoreka no? Sasa nasimama hapa tena kwenu watu wa Shinyalu, watu wa Kakamega, watu wa mkoa wa Magharibi, nawaambia tena, kwa sababu mimi si mtu wa uongo. Nyambole mzande, mwaka wa 2027
Kokoleni, kokoleni mwanetu.
yule ambaye atakuwa rais wa Kenya kupitia kwa kura ya wananchi atakuwa William Samoei Ruto.
Kokoleni.
Tunaelewana kabisa? Kwa sababu mimi huona mara kwa mara watu wanarusha kwa mtandao ati tuambie mwelekeo. Jameni, ndugu zangu, dada zangu, wewe pale kwa muti, wewe pale kwa hema, wacha kuniuliza ati nikueleze mwelekeo. Nakwambia saa hii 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 hapa Shinyalu mwelekeo 2027 ni William Samoei Ruto. Mola, Mola, hii mambo mnaona kule Nairobi, hiyo ni mambo ya kawaida. Katiba yetu inaruhusu watu kufanya vile wanafanya maandamano hivyo, lakini kile katiba hairuhusu ni kubomoa duka la mwenzako. Katiba hairuhusu kupiga mwingine, na pia katiba hairuhusu watu kuuawa kwa upande zote, ikitoka kwa upande wa serikali wala upande wa raia. Tunataka amani katika Kenya. So let us stand firm. La
Pagane mkoti.
tatu, IEBC imeundwa, na IEBC si IEBC ya serikali ya Kenya. It is not an IEBC for the government of Kenya. IEBC ni tume ya uchaguzi ya taifa la Kenya. Kuna tofauti kati ya serikali ya Kenya na taifa la Kenya. Kwa hivyo IEBC itasimamia uchaguzi wa kila mtu kutoka kule mashinani hadi juu. Kwa hivyo nataka wale ambao wanajaribu kuleta porojo, let us not undermine the integrity of the IEBC, kwa sababu hiyo ni kupanda mbegu ya chuki ya kusema kwamba wakati Ruto atashinda ameiba. Wewe, kazi ya Ruto si kuiba kura. Kazi ya Ruto ni kutafuta kura kwa mwananchi kwa njia ya demokrasia na kupeana mwelekeo na uongozi kwa taifa. Kwa hivyo wewe kama una fikira za kuiba, tafadhali usiweke Ruto kwa fikira zako za kujaribu kuiba kura. We want free and fair elections, and we shall have free and fair elections. President Ruto wants to win, and he will win through the grace of God, through a fair election. Tunaelewana kabisa? Sasa wewe usitembee hapa kwa barabara ukisema mambo mengine. Na hapa tunataka tujiulize, ni kwa nini Rais William Ruto ameweka Oparanya kusimamia cooperatives? Ni kwa nini anataka tuwe na nguvu kule mashinani? It is because it is only us, sisi kama Wakenya, through savings, through kuweka pesa na nguvu zetu pamoja, tutainua taifa letu.
Yes.
Na ndio kwa sababu Oparanya is in charge of cooperatives.
Tunajua hiyo.
Katika Kenya hii there are 15 million cooperators. Na hawa cooperators wanasimamia 1.5 trillion Kenya shillings capital ya cooperators. Ukweli wa mambo, ndugu na dada kutoka hapa Western, we are weak in the cooperative movement. Sisi eneo ya magharibi, we are weak in the cooperative movement. I want to encourage you, let us build strong cooperatives so that we can have better resources, aggregate our efforts na tujenge uchumi wetu. Hapo ndio nilikuwa nataka niseme siku ya leo. Nimetembea sana kwa hii kazi ya mambo ya nchi za kigeni, lakini sasa niko nyumbani. Kowezagara, koweza hano.
Wetu lakini kuteseka mke bari.
Morigamboe, Morigamboe. Vandu vandu bara badara dara bza bazizile kudara. Munyi muhenze bza hambore yaha. Mwami William Samoei Ruto. Kuulizane. Kuulizane. Komolandi. Nziengo ni sendi jange na ondeke hano. Ndeke hano. Ndeke hano. Haya. Na mimi nimewaletea kwa sababu nimekuwa kwa safari, sijakuwa kwa ground kwa muda mrefu, na huyu ni kijana mzuri na watu wa Shinyalu ni watu wazuri. Si mnajua namna hiyo? Hata si mnajua mimi niko na siri na nyinyi, eh?
Umeanza kusema.
Bas, mimi napeana shilingi milioni 1 Tujitayarishe. Ehe. Wamanya kwisesa, wamanya kwinuya.